Mwalimu, hongera kwa ushindi, mmeweza kutumia vyema uwanja wa nyumbani, mmeshinda na mnamchapa Ruvu goli 1-0. Pengine siri ya ushindi, ubora wenu ulikuwa wapi katika mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, safari tuliotoka ambayo tumetoka Mbeya ni kilomita chache. Kwa hiyo ule uchovu wa wachezaji ukawa umepungua na tukafanya mazoezi, tukaelekezana kwa nini tumefungwa na EF, lakini matunda yameonekana kwamba tulipambana kwa sababu tumekutana na timu ngumu, ni timu ambayo inahitaji nafasi za juu kama sisi tunavyohitaji. Kwa hiyo Ruvu siwezi kuwabeza, ni wamecheza vizuri na sisi tulikuwa tucheze vizuri tupate matokeo. Mungu ametusaidia, tumepata goli zuri ambalo limefungwa na Jeremia Juma. Ni goli ambalo lilikuwa ligumu kulipata, lakini kwa kifupi, hata hivyo tumepoteza nafasi kadhaa za kufunga, lakini siku ya mwisho tumechukua pointi zote tatu. Namshukuru Mungu kutoka nafasi fulani na kwenda nafasi za juu. Nadhani tutaenda nafasi ya saba au ya saba au ya sita kama kitakwimu itavyoenda hivyo. Lakini kifupi ni kwamba ligi inaelekea kwamba kusimama, kwa sababu hapa sasa hivi tutacheza na Yanga FA tarehe 30. Baada ya hapo tunaenda kucheza na Mtibwa tarehe 15. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi ya kurekebisha makosa madogo madogo, lakini kifupi ni kwamba tumecheza vizuri, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Tumekutana na timu ambayo inafundishwa na mwalimu kongwe ambaye ni mwalimu katika muda mrefu katika ligi kuu na mwalimu amefundisha timu ya taifa kama alivyokuwa Salum Mayanga. Ni kifupi kwamba lazima itakuwa timu yake itakuwa ni nzuri. Tumeona wapambanaji wachezaji wake, lakini kifupi lazima niwapongeze wachezaji wangu, wamepambana, tumeweza kupata ushindi wa goli moja.
Mwalimu, tukizungumzia mchezo wa Yanga, pengine tarehe 30 ni mchezo wa FA Cup. Wewe nyinyi na Yanga mmekuwa mkikutana na tunaonaga kila timu zinakuwa na ufundi wake. Katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara mmefanikiwa kuweza kugawana alama moja moja katika kila mchezo. Pengine unaonaje kuelekea mchezo huo, Prison hii inaweza kuishangaza Yanga katika uwanja wa Mandela na kusonga mbele hatua inayofuata FA Cup?
Kwanza niseme ndugu mtangazaji, kwa kifupi lazima tuseme utuwe wa kweli. Yanga ni wazuri na sisi Prison ni wazuri, kwa sababu tulipokutana kama unasema tumegawana pointi moja moja, kila mmoja kaambulia pointi mbili. Mimi nasema tuko uwanja wa nyumbani tena. Tunarejea sasa hivi, walisingizia mvua, sasa hivi hamna mvua, tutacheza uwanja mkavu. Kwa hiyo mimi naahidi watu kwamba Yanga ni timu ambayo naiheshimu, ni timu ambayo wanasema ina washabiki wengi na kitu ambacho ndio kinachowabeba Yanga, kwa sababu wanapokuwa wanacheza Yanga basi utakuta karibu ya uwanja mzima umejaa. Lakini mimi naahidi kwa washabiki tarehe 30 tutatoka na ushindi sisi, kwa sababu tumejipanga vizuri, na hii hapa tulikuwa tunatafuta mechi hii, confidence itaongezeka, tutaonyesha Yanga kwamba tuko tofauti nao, sisi tuko juu yao zaidi. Pamoja wao wanaongoza katika ligi, katika misimamo wako juu, lakini katika kiuchezaji tutakuwa juu zaidi yao. Siku hiyo tutaonyesha, sababu nia yetu tunataka tukashiriki mashindano ya kimataifa.